Je, Marekani inatoa ujumbe gani kupitia msimamo wake kuhusu Israel, Palestina na Ukraine? Wakati Marekani imekuwa ikikemea na kusaidia kuweka kumbukumbu juu ya uhalifu wa kivita wa Urusi kama ilivyokuwa katika mji wa Bucha wa Ukraine, Biden na wajumbe wake wametaja tu hitaji la kuheshimu sheria za kimataifa katika mashambulizi ya sasa ya Israel. Umoja wa Mataifa UN tayari umeeleza wasiwasi wake kwamba hatua za Israel kukata maji, nishati, mafuta na chakula kutoka Gaza na kuamuru kuondoka kwa zaidi ya watu milioni 1 kutoka upande mmoja na kwenda upande mwingine ndani ya saa 24 itasababisha idadi kubwa ya vifo vya raia na inaweza kuwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Katika mitandao ya kijamii, mbunge wa chama cha Democratic Alexandria Ocasio-Cortez, nyota wa mrengo wa kushoto katika siasa za Marekani, alikosoa vikali mashambulizi ya Israel na nukuu, "Huku ni kuwaadhibu watu wote na ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Hatuwezi kuwaua kwa njaa karibu watoto milioni 1 kwa sababu ya vitendo vya kutisha vya Hamas. Ni lazima tuweke mpaka." Mwisho wa kunukuu. Alichapisha kwenye akaunti yake ya X iliyokuwa inaitwa Twitter. Naye mbunge mwingine wa chama cha Democratic Cori Bush alisema, na nukuu, "Kuagiza watu milioni 1.1 kuhama hilo ndani ya masaa 24 ni jambo lisilowezekana. Kuna watu ambao wamesalia katika hospitali kaskazini mwa Gaza na ambao hawawezi kusafirishwa. Israel lazima ifutilie mbali agizo hilo, iheshimu sheria za kimataifa na kuzuia ukatili dhidi ya watu wa Palestina." Mwisho wa kunukuu. Jambo jingine ni msimamo wa kihistoria wa Marekani kuhusiana na vitongoji vya walowezi wa Israel katika ardhi zinazochukuliwa kuwa za Kipalestina kama vile ukingo wa magharibi wa mto Jordan na sehemu ya mashariki ya Jerusalem. Ingawa Palestina haikuwahi kuwa nchi, kuna maeneo yanayojitawala yanatambuliwa kama eneo la Palestina. Ukaliaji wa walowezi wa Kiyahudi katika maeneo haya hatari umezingatia kuwa ni kinyume cha sheria na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Mahakama ya Kimataifa ya Haki. Marekani inasema kwamba uingiliaji wa Urusi katika ardhi ya Ukraine ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa, lakini Marekani imeepuka kulaani makazi ya Waisraeli yaliyoanzishwa katika ukingo wa Magharibi na Jerusalem. Wamarekani hawajawahi kupiga kura kuunga mkono tamko lolote la Umoja wa Mataifa linalothibitiwa uharamu wa makazi hayo isipokuwa azimio la mwaka 1980. Wakati wa utawala wa Jimmy Carter, diplomasia ya Marekani iliitikisa muda mfupi baada ya kupiga kura na kusema kulikuwa na mgawanyiko, lakini msimamo wa Marekani ulikuwa kujizuia kupiga kura. Marekani haijawahi kujizuia na badala yake kupiga kura ya turufu dhidi ya maazimio ya Umoja wa Mataifa kuikingia kifua Israel dhidi ya ukosoaji au vikwazo. Kuhusiana na Urusi, Wamarekani walikuwa wafadhili wa maazimio ya kulaani uvamizi wa Putin katika Baraza la Usalama, ambapo Urusi yenyewe ilipiga kura ya turufu kuyakataa. Hata hivyo, nje ya medani za kimataifa, viongozi wa Marekani kukiri kwamba uvamizi wa Israel ni kinyume cha sheria na hutoa wito wa kutetea kuundwa kwa taifa la Palestina litakaloishi pamoja na Israel. Hali ilibadilika wakati wa utawala wa Donald Trump. Novemba 2019, Marekani ilitangaza kwamba haizingatii tena makazi ya Israel kuwa haramu. Umoja wa Mataifa ulisema, na nukuu, mabadiliko katika nafasi ya kisiasa ya nchi hayabadilishi sheria iliyoanzishwa ya kimataifa wala tafsiri yake ya mahakama ya kimataifa ya haki na Baraza la Usalama. Mwisho wa kunukuu. Machi mwaka 2021, utawala wa Biden ulibadilisha tena msimamo huo na kuyatambua makazi ya walowezi kama haramu. Je, kuna hatari ya kujaribu tena bomu la atomiki? Urusi itajiondoa katika mkataba uliofikiwa kuhusu Marekani kamili ya majaribio ya mabomu ya atomic Wakati huo huo, saa ya mfano ya siku ya Kiyama ambayo inaonya juu ya tishio la nyuklia sasa inaonyesha sekunde 90 hadi usiku wa manane. Vladimir Putin alipendekeza kufutwa kwa mkataba huo Oktoba 5. Ni vigumu kwa serikali ya Urusi kukataa kufanya kile rais wa Urusi anakipendekeza. Kwa hivyo, Putin asipobadilisha mawazo yake, hii inaweza kuchukuliwa kama kujiondoa halisi kwa Urusi katika mkataba huo. Hatua hii haimaanishi kuwa Urusi itaanza mara moja majaribio ya nyuklia. Wawakilishi wa serikali ya Urusi pia wanazungumzia hilo. Na nukuu, tunafuta kuridhia, yani kunasawazisha hadhi yetu. Kwa sasa hii ndiyo Marekani imekuwa ikitumia kwa miongo kadhaa. Wanapata dakika zote za mfumo wa ufuatiliaji wa kimataifa. Wanashiriki katika kazi muundo maalum kwa sababu walisaini makubaliano, lakini hawajadhihirisha utafanya vivyo hivyo. Mwisho wa kunukuu, alisema naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov wakati akizungumza katika bunge la Urusi. Mkataba huo haukuanza kutumika kwa sababu mataifa kadhaa makubwa yenye silaha za nyuklia ikiwa ni pamoja na Marekani hayakudhiria na mengine kadhaa hata hayakutia saini. Doomsday Clock, mradi wa wanasayansi wa nyuklia katika chuo kikuu cha Chicago ambao unaonya juu ya tishio la mashambulizi ya nyuklia, sasa inaonyesha sekunde 90 hadi usiku wa manane, ikimaanisha ulimwengu huko karibu na vita vya nyuklia kama ilivyowahi kuwa. Mkataba ulivunjika. Mkataba wa kimataifa wa Nuclear Test Ban CTBT ulianzishwa mwaka 1996. Mkataba huo ulisainiwa na nchi 186 na 178 kati ya hizo ziliidhinisha. Korea Kaskazini, India na Pakistan hazijatia saini mkataba huo. Misri, Israel, Iran, China na Marekani hazijaidhinisha makubaliano hayo. Wakati nchi hizi hazijasaini mkataba huo, hauwezi kutumika. Mwaka 1990 muungano wa Usoviet ulipendekeza kusitishwa kwa majaribio ya nyuklia. Makubaliano hayo yalikubaliwa na Uingereza na Marekani, na mataifa yenye silaha za nyuklia yanajaribu kutekeleza hilo baada ya kumalizika kwa vita baridi katika miaka 1990. Majaribio ya mwisho yaliyofanywa na Uingereza mwaka 1991, Marekani mwaka 1992, Ufaransa na China mwaka 1996. Urusi haijafanya majaribio ya nyuklia. Hata hivyo, kulingana na tovuti ya Umoja wa Mataifa, kulingana na majaribio 10 ya nyuklia kati ya 1998 na 2016, mawili wa kila nchi kwa India na Pakistan na 6 yaliyotekelezwa na Korea Kaskazini. Vipimo hivi vinachukuliwa kuwa ukiukaji wa makubaliano ya usitishaji wa matumizi ya nyuklia. Muda mrefu kabla matukio haya, katika mwaka 1963, Muungano wa Soviet, Uingereza na Marekani zilisaini hati nyingine, mkataba wa kupiga marufuku majaribio ya silaha za nyuklia katika anga, anga za juu na chini ya maji. Baada ya papo, nchi 128 zaidi zilijiunga na mkataba huo. 10 kati yake zilitia saini mkataba huo, lakini hawakuidhinisha. Miongoni mwa nchi ambazo hazijatia saini mkataba huo ni nchi mbili zenye silaha za nyuklia, ambayo ni Ufaransa na Korea Kaskazini. Mpango mbaya. Katika mkutano wa klabu ya majadiliano mnamo Oktoba 5, Rais wa Urusi alitangaza uwezekano wa kuridhia marufuku kamili ya majaribio ya nyuklia kama sehemu ya majaribio ya makombora mapya ya kivita. Kombora la masafa marefu ICBM na Burevestnik, makombora ya cruise. Kwa maneno mengine, haikuwa juu ya utengenezaji wa vichwa vya nyuklia, bali kuhusu majaribio ya Flibolak mpya za silaha za nyuklia zilizo na vichwa maalum vya vita. Jaribio la mwisho lililofanikiwa la kombora la Burevestnik lenye mfumo wa nyuklia lilifanyika. Pia umekamilika utengenezaji wa roketi nzito sana inayofahamika kama Sarmat. Na nukuu, wataalamu wanasema kuwa Hili ni swala mpya, kwa hivyo tunahitaji kufanya majaribio ili kuhakikisha kuwa silaha hiyo maalum itakayofanya kazi bila uharibifu. Siwezi kusema kama kweli tunahitaji kufanya mtihani kwa sasa. Mwisho wa kunukuu. Makombora ya cruise na sio vichwa vya nyuklia. Inaweza kudhaniwa kuwa rais wa Urusi anazungumzia juu ya majaribio ya makombora maalum ya vita. Kichwa maalum cha vita maana yake ni kichwa cha nyuklia, kama inavyoweza kueleweka kutoka kwa muktadha wa hotuba ya rais. Bunduki inaweza kujaribiwa chini ya ardhi, lakini silaha hii mpya au makombora lazima yapigwe hewani. Lakini jaribio kama hilo tayari lilikuwa limekiuka makubaliano ya mwaka 1963. Kwa hivyo, kwa kuwa kuna mazungumzo ya kukataa makubaliano, Urusi itafanya majaribio kama hayo. Tishio la mlipuko wa nyuklia kitaalam. Urusi ina uwezo wa kufanya majaribio ya chini ya ardhi. Ni Ufaransa pekee inayofunga na kuvunja vituo vyake vyote vya majaribio ya silaha za nyuklia katika miaka 1990 na kuifanya kuwa nchi pekee ya silaha za nyuklia kufanya hivyo leo, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, ni vigumu kutabiri matokeo ya kisiasa ya mtihani kama huo. Dmitry Stefanovich, mtafiti wa kituo cha kimataifa cha usalama cha IMEMO cha Urusi, alisema katika mahojiano na redio Gorovich Moscow kwamba nchi nyingine zinaweza kuanza kufanya majaribio ya chini ya ardhi baada ya Urusi. Wamarekani ni sehemu ya Uingereza na Ufaransa, na kwa kiwango kidogo Wachina wanaweza kuwa na uhakika kabisa wa utendaji wa mabomu ya atomiki kulingana na uzoefu mkubwa wa majaribio ya vitendo. Wanatilia shaka mambo mengi. Kwa mfano, katika vyombo vya habari vya India kuna makala za kawaida kuhusu hitaji la vipimo, ikiwa moja ya nchi kubwa na nguvu za nyuklia zitakazofungulia lango hili. Inavyoonekana, kuna watetezi wa majaribio ya uhalifu katika nchi nyingi, watengenezaji wa silaha za nyuklia ambazo wanataka kujaribu utendaji wa ubunifu wao katika mazoezi. Hata hivyo, hofu ya kutumia silaha za atomiki pia ni kubwa sana duniani, na kujaribu silaha za atomiki ni hatua ya kwanza kuelekea matumizi halisi. Urusi, ambayo ilianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya Ukraine, ilibakia katika kutengwa kimataifa, lakini sio kizuizi kamili. Nchi kubwa kama China na India zinaendelea na biashara na hata ushirikiano wa kijeshi na kiufundi wa Urusi. Utulivu wa kimkakati. Hata kama mkataba wa kimataifa wa kuzuia nyuklia, nuclear ban, hautumiki, hatua ya Moscow ya kukataa kuridhia itadhoofisha utulivu katika ulimwengu ambao tayari haujasawazishwa. Kwa muda mrefu, utulivu ulitokana na makubaliano ya kimataifa yaliyoibuka mwishoni mwa vita baridi. Katika miaka 20 hadi 30 iliyopita, mikataba hii mingi imekoma kufanya kazi kwa sababu ya mpango wa Marekani au kutokana na mabadiliko katika usawa wa nguvu katika maeneo tofauti ya ulimwengu. Haya yalikuwa makubaliano ya nchi mbili ambayo yalithibiti uhusiano kati ya Urusi na Marekani, lakini makubaliano hayo yalikuwa ya athari kubwa kwa utulivu wa jumla wa hali ya kimataifa. Kwa nini majaribio ya nyuklia ni muhimu? Wakati wa kusitishwa, jamii ya ulimwengu ilizoea ukweli kwamba silaha hiyo hatari haikutumika tena hata katika hali ya majaribio. Moja ya sifa kuu za silaha za nyuklia ni kwamba hazihitaji kutumiwa. Hatari ya kuitumia kusababisha hofu ya usalama ni kanuni ya kuizuia nyuklia ambayo ni msingi wa utulivu wa kimkakati. Na utulivu wa kimkakati ni kwa upande wake hali ya ulimwengu wa miaka mingi. Kwa maneno mengine ni kutokuwepo kwa mgogoro wa wazi wa kijeshi kati ya mataifa yenye silaha kubwa za nyuklia. Kuanzishwa kwa vita kubwa na moja ya nchi hizo, Urusi, kulivuruga sana utulivu huu. Baada ya Hamas kuishambulia Israeli yenye silaha za nyuklia, ulimwengu uliozidi kuwa imara. Tangu kuanza kwa shambulio kamili juu ya Ukraine, saa ya mfano ya Doomsday imesogezwa mbele kwa sekunde 90 karibu na usiku wa manane. Saa hii ni mradi wa chuo kikuu cha Chicago Atomic Scientists ambayo inaonyesha hali ya utulivu ya kimkakati duniani. Usiku wa manane, saa hiyo saa 6 kamili inamaanisha mwanzo wa vita vya nyuklia. Katika taarifa ya baraza la kitaaluma linaloambatana na uamuzi wa kuahirisha saa. Katika taarifa ya baraza la kitaaluma linaloambatana na uamuzi wa kuahirisha saa, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vinakiuka kanuni za mahusiano ya kimataifa na inajenga mazingira ya kuibuka kwa hatari mbalimbali. Mbaya zaidi, vitisho vya Urusi vya kutumia silaha za nyuklia vinaweza kuongeza zaidi mgogoro na kusababisha matumizi ya bahati mbaya au ya makusudi ya silaha za nyuklia. Kwa kweli, silaha za nyuklia zinaweza kuwa na matokeo mabaya. Kwa hivyo, kutajwa tu kwa matumizi yao kunaweza kusababisha wasiwasi na kudhoofisha ulimwengu. Kauli kuhusu silaha za nyuklia. Vladimir Putin alizungumzia uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia hata kabla ya shambulio kamili dhidi ya Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Mwaka 2018, rais huyo alisema kuwa Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia kujibu shambulio dhidi ya ardhi yake. Kisha akasema, nukuu, kama waathirika wa uchokozi tutakwenda mbinguni, kama mashahidi watakufa tu. Mwisho wa kunukuu. Ujumbe huo haukuwa na habari yoyote mpya, ulikuwa ufafanuzi wa mafundisho ya nyuklia ya Urusi. Hata hivyo, kwa kiongozi wa nchi iliyo na moja ya silaha kubwa ya nyuklia, kusema maneno kama hayo yanaweza kuonekana kama ya kudhalilisha. Mnamo Juni, makala ya wanasayansi wa kisiasa wa pro-Kremlin Sergei Karaganov, uamuzi mgumu lakini umuhimu, uliochapishwa katika jarida la Urusi katika siasa ya za ulimwenguni na kueleweka kwa pana, uamuzi mgumu zaidi aliyofanya ni matumizi ya silaha za nyuklia. Moja ya ujumbe wa kushangaza zaidi katika siku za hivi karibuni ni maneno ya Margarita Simonyan, mhariri mkuu wa kituo cha RTTV, ambaye alipendekeza kwenye kituo chake cha Telegram kulipua bomu la nyuklia katika anga la Siberia ili kuzima mawasiliano ya satellite zote katika mzunguko wa dunia. Vitendo katika uwanja wa silaha za nyuklia. Matamshi kuhusu silaha za nyuklia ambayo yanaonekana katika hotuba za waenezaji wa propaganda na katika taarifa za mara kwa mara za viongozi wa Urusi yanaungwa mkono na vitendo. Angalau mara mbili tangu uvamizi wa Ukraine, Putin amebadilisha usanidi wa silaha za nyuklia za Urusi. Februari 28, siku nne baada ya kuivamia Ukraine, Putin alitangaza kwamba ameliweka jeshi la kuzuia mashambulizi ya nyuklia katika kazi maalum ya kupambana. Vikosi vya nyuklia vya kimkakati daima viko katika utayari kamili wa kupambana. Inaonekana kwamba kuwaweka chini ya hadhi ya maalum sio kuimarisha utawala wa wajibu wa kijeshi, lakini ni aina ya onyo kwa nchi za Magharibi. Vladimir Putin alifanya jaribio lake la pili la silaha za nyuklia mnamo Machi 2023, sio kimkakati lakini kwa mbinu. Aliamuru uhamishaji wa silaha za nyuklia za mbinu kwa eneo la Belarus. Sababu ya hii iliunga mpango wa kusambaza Ukraine na makombora ya uranium yaliyopungua kwa mizinga ya Challenger 2. Kwa kuwa kisingizio hiki hakikuwa na maji mengi, Putin mwenyewe alikiri kwamba alikuwa akijiandaa kwa muda mrefu kuhamisha silaha za nyuklia. Na nukuu, hata hivyo, nje ya muktadha wa matukio haya, Alexander Lukashenko amekuwa akiibua suala la kupeleka silaha za nyuklia za Urusi katika eneo la Belarus kwa muda mrefu. Mwisho wa kunukuu, alisema Putin. Kwa mujibu wa mwandishi wa habari Pavel Zarubin, Moscow ya Kremlin, Putin katika mahojiano na programu hiyo, wakati huo huo, kuihamisha silaha hiyo haikumaanishi kuikabidhi Belarus. Ni vigumu kutumia risasi za ndege hiyo bila ruhusa ya Moscow. Ingawa vitendo vyote viwili vilikuwa tu maonyesho ya nguvu na sio nyang'anyi, vimeongeza hali ya kimataifa kwa sababu linapokuja suala la silaha za nyuklia za mbinu, ulimwengu wote unaogopa matumizi yao. Sarmat na Burevestnik. Juhudi za tatu zinazohusiana na silaha za nyuklia za Urusi ni utengenezaji na majaribio ya makombora ya Burevestnik na Sarmat ambayo Putin alitangaza Oktoba 5. Jaribio la nyuklia la Burevestnik lililotajwa na Putin alikuthibitishwa na waangalizi huru, lakini vyombo vya habari vya kimataifa viliripoti kuwa linaandaliwa kombora hilo la Burevestnik linaweza kufanyiwa majaribio katika eneo la majaribio la Pankovo katika visiwa vya New Zealand. Gazeti la American New York Times liliripoti mapema mwezi Oktoba na gazeti la Norway la Barents Observer liliripoti mwezi Septemba. Gazeti la Norway likiripoti kuwa shughuli za kujaza ardhi zilionekana mapema mwezi Agosti. Nchi za magharibi zinafuatiliwa kwa karibu mradi huu wa Urusi, kwani sifa zilizochapishwa za makombora la Burevestnik zinaonyesha kuwa ni silaha hatari sana. Tofauti yake na makombora ya masafa marefu ni kwamba ni kombora linaloweza kujiongoza kutengeneza shabaha, lakini Burevestnik sio hatari tu. Roketi hiyo ina uwezo kuzalisha umeme wa nyuklia. Hakuna habari kamili kuhusu muundo wake, lakini kulingana na toleo moja, inaweza kuwa na injini ya ndege ya nyuklia. Kinu cha nyuklia kinaweza kuweka kombora angani kwa muda mrefu sana, hivyo umbali wake wa kukimbia unafikia makumi ya maelfu ya kilomita. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima. Asante.